Stori yetu inaanza kama ifuatavyo. Palikuwa na mtawala mmoja katika nchi ya Kiyahudi aliyefahamika kwa jina la Mfalme Herode. Na Mfalme Herode alikuwa akiishi na mwanamke aliyefahamika kwa jina la Herodia ambaye alikuwa ni mke wa Filipo nduguye. Na ukari wa stori hii unaanzia pale ambapo Yohane Mbatizaji alimwambia Mfalme Herode kuwa si halali kwako kuishi na huyu mwanamke. Kitendo hiki cha Mfalme Herode kuambiwa na Yohane Mbatizaji kilimkasirisha sana, akataka kumuua Yohane Mbatizaji kutokana na kitendo cha kuambiwa ukweli kuwa huyu mwanamke hapaswi kuwa naye. Alichokifanya Mfalme Herode alitamani kumuua, lakini aliwaogopa watu kwa sababu kwao Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii, kwa hiyo akakosa ujasiri wa kumtaka kumtenda vibaya. Na mbinu aliyoamua kuitumia Mfalme Herode, aliamua kumkamata Yohane Mbatizaji na kumfunga kwa minyororo na kumtia gerezani. Na haya ndiyo maajabu ambayo yatakushangaza. Siku moja katika sherehe za sikukuu ya kuzaliwa kwake Mfalme Herode, binti Herodia alipata kibali cha kucheza mbele za viongozi wakubwa, wakiwepo wageni ambao walimtembelea Mfalme Herode pamoja na Mfalme Herode mwenyewe. Na maajabu ni kuwa baada ya binti Herodia kucheza vizuri mbele ya wageni rasmi pamoja na mbele ya Mfalme Herode, ndipo ambapo Mfalme Herode alipochukua jukumu la kutoa viapo kuwa kwa kuwa binti huyu Herodia amecheza vema mbele zake na amempa heshima mbele za watu waliokuja kumtembelea, ndipo akasema kuwa msichana huyu aombe chochote kile ambacho atakuwa anakihitaji. Binti Herodia baada ya kupata taarifa hizo kutoka kwa Mfalme Herode, jambo hilo hakutaka kulitamka papo hapo kwa sababu ya furaha iliyokuwa ndani ya moyo wake. Aliamua kwenda kumshirikisha mama yake. Na mara baada ya binti Herodia kwenda kwa mamaye Herodia, mamaye Herodia akamwambia, mwambie Mfalme Herode kuwa nipe papa hapa katika sinia kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na ndipo binti Herodia, sababu alikwenda kujiuliza kama ushauri kwa mamaye, rudisha jibu kwa Mfalme Herode akamwambia kuwa nipe papa hapa kichwa cha Yohane Mbatizaji katika sinia. Majuto yalianza kumwingia Mfalme Herode, kwani hayo yote hakutaka yatokee kwa Yohane Mbatizaji, lakini kwa sababu ya viapo ambavyo alivitoa mbele ya viongozi na wageni rasmi mbalimbali, alikuwa hana ujanja wote ule. Alichokifanya, alimtuma moja kati ya mtu wake wa karibu kwenda gerezani na kukikata kichwa cha Yohane Mbatizaji. Na baada ya kumkata kichwa Yohane Mbatizaji, binti Herodia alipoletwa kichwa hicho, na majonzi yakatawala katika mji mzima. Taarifa zikaenea kwa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji hadi kwa Yesu Kristo. Yalikuwa ni majonzi ambayo yalimgusa kila mmoja. Ndipo ambapo wanafunzi wa Yohane walipokwenda kufuata mwili wa Yohane Mbatizaji kwenda kuuzika. Endelea kusubscribe kwa ajili ya mwendelezo wa stori hii.